Kwenye maisha yako kila siku, elewa kwamba maisha hayabadiliki kwa bahati mbaya, bali maisha hubadilika kutokana na maamuzi ambayo unaamua kuyafanya. So hapa nitakusimulia story kuhusiana na Thomas pamoja na Frank, and then baada ya mwisho utaniambia kitu gani umejifunza. Lakini kabla ya kufika huko mwisho, najua vitu vingi sana utakuwa umeshajifunza kutokana na hiki ambacho nataka nikwambie. Karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi nakuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata update na video ambazo zinafundisha kuhusiana na maarifa pamoja na mafanikio katika maisha yetu ya kila siku. Subscribe YouTube channel yetu at Siri za Mafanikio. Karibu. Kuna ukweli mmoja ambao watu wengi hawapendi kusikia maishani, kwamba maisha hayabadiliki siku zote kwa bahati mbaya. Yani from nowhere tunakuta maisha ya mtu yanakuwa mazuri, ama anamiliki gari, anamiliki vitu vizuri vizuri tu. Sio kwamba amefanya tu vikatokea ghafla binivo, lakini nikiuhalisia ni kwamba maisha yale yake yanabadilika kutokana na maamuzi ambayo aliamua kuyafanya kila siku kwenye maisha yake. So ngoja nikupe story moja. Katika kijiji kimoja cha kawaida kabisa waliishi vijana wawili. Kijana wa kwanza alikuwa anaitwa Frank na mwingine alikuwa anaitwa Thomas. Wote walikulia mazingira yale yale, walipitia changamoto zile zile, walikosa fursa sawa. Yani kifupi walikuwa kama vile mapacha wenye changamoto zao kwenye maisha yao walioweza kuishi. Hakuna aliyekuwa bora kuliko mwingine mwanzoni, lakini tofauti yao haikuwa kwenye mazingira, ilikuwa kwenye namna walivyofikiria kuhusiana na maisha. Kuna mmoja alifikiria positive, kuna mwingine alifikiria negative, kuna mwingine aliangalia future zaidi, kuna mwingine hakuangalia future zaidi, aliishia pale pale tu ambapo yupo na akiamini kwamba kila kitu kitakaa sawa na atafanikisha malengo yake, lakini kiuhalisia jibu ni hapana. Sasa wakiwa wadogo kabisa, Frank alikuwa ni mtu wa kujiuliza maswali mengi sana. Alikuwa anajiuliza, nataka kuwa nani? Nitafikaje hapo ninapotaka kuwa? Hakujua majibu yake yote kwa muda ule, lakini alijua kitu kimoja tu: maisha hayaji yenyewe, lazima uyaongeze. Kwa maana utaishi kwa pale ulipopangiwa, lakini bila kuchakata akili yako, basi utaishia pale ambapo sehemu ambayo wewe hutakiwi kuwa, inabidi uishi kwenye sehemu fulani. Ushawahi kuwaza kwamba kuna mtu anakuwa na talanta aina fulani, lakini ile talanta haitumii ama hajui hata namna ya kuitumia, ili mradi ile talanta iweze kumuingizia kipato. Kuna watu wengi unasikia, mbona huyu ana kipaji fulani, huyu anajua kuandika, huyu anajua kuimba, huyu anajua kufanya kitu fulani, anajua kucheza mpira, lakini kile kipaji chake hakimsaidii kwa namna yoyote ile. Kitu gani kinafanya kipaji kisimsaidie? Ni kwa sababu hakutaka kutumia maarifa ya kipaji chake kuweza kukuza kipaji na pia kile kipaji kiweze kumuingizia pesa. So hakutaka kabisa kuweza kufanya vitu kama hivyo. Okay, tuendelee na story. Thomas yeye alikuwa tofauti sana. Aliamini maisha yanaenda tu, hakupanga kesho, hakujisumbua, hakufikiria, na alisema maisha leo, kesho itajijua yenyewe. Kwa maana unaambiwa wewe waza tu siku ya leo, masuala ya siku ya kesho amwachie Mungu. Ndicho alichokuwa anafikiria sana Thomas. Japo kuna mikakati ile ambayo alitakiwa aiweke, lakini yeye hakufanya hivyo kabisa. Yeye aliamini siku patakapokucha ndio mipango itaanzia hapo hapo. Na hapo ndipo safari zao zilipoanza kutofautiana bila wao kujua, kati ya Thomas pamoja na Frank. Tuendelee, kuna kitu utajifunza kikubwa zaidi na utaniandikia kupitia comment section hapo kitu gani umejifunza. Okay, baada ya kumaliza shule sasa, katika mazingira yale yale ambayo walikuwa wanaishi kule kijijini, maisha yakawa magumu zaidi. Hakukuwa na ajira, hakukuwa na msaada, walilazimika kuanza kufanya kazi za vibarua sokoni, kubeba mizigo, kupakia bidhaa mbalimbali, pia kufanya chochote kile ili mradi tu chakula wapate kwa siku, na pia waweze kununua mahitaji yale madogo madogo ya kila siku na kuweza kutegemewa. Unajua ulikuwa unategemewa, ni kijana mkubwa, so lazima watu wengine watasema bana, kaka Frank, kaka Thomas, fanya hiki na hiki na hiki. Siku moja walipata kazi kubwa kuliko kawaida. Walilipwa pesa nyingi kidogo kuliko vile ambavyo walishazoea kulipwa kila siku. Hii ilikuwa ni nafasi ya kwanza ambayo ingeweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yao wote wawili, kwa sababu wote walikuwa wanafanya kazi ile moja, Thomas pamoja na Frank. Frank alipopokea ile pesa akaenda nyumbani kimya kimya, alikaa chini akaanza kufikiria, hii pesa ni ya kula au hii pesa ni ya mwanzo? Akaamua kugawanya ile pesa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza aligawanya kwenye matumizi ya lazima, sehemu ya pili akagawanya kwenye matumizi ya akiba, sehemu ya tatu akagawanya kwenye sehemu ya kuanzia kitu kidogo. Hapo akawa amemaliza.
Kesho yake akaenda sokoni, akanunua matunda machache na kuanza kuuza. Haikuwa biashara kubwa, lakini ilikuwa ni mwanzo kwa kile ambacho aliamua kukipanga ili mradi aweze kutimiza malengo yake, na akiamini kwamba ule mwanzo atakaoanza basi utakuwa ni mzuri zaidi. Thomas naye alipokea pesa yake kwa furaha sana. Aliwaita marafiki zake, wakala vizuri, wakacheka, wakasema maisha hayaendi kwa stress. Ndani ya siku chache tu pesa yake yote ikaisha. Hakukuwa na akiba, hakukuwa na mpango, hakukuwa na future yoyote ile, bali Thomas alijua ni kutumia pesa tu, masuala mengine yatajijua yenyewe. Siku zikapita, wiki zikageuka kuwa miezi. Frank alikuwa anaamka mapema, anapanga biashara yake, anauza matunda yake, anajifunza kutokana na makosa ambayo anapitia kila siku, anaangalia wengine ambao tayari wameshafanikiwa kwenye ile biashara, tayari wameshamzidi. Alikuwa anahudumia vizuri wateja wake. Kuna siku alipata hasara kubwa sana, lakini hakusimama na wala hakusema anaacha ile biashara. Aliendelea kukaza na aliendelea kupambania ndoto zake ili mradi maisha yake yaweze kuwa vizuri. Sasa Thomas alikuwa kwenye mzunguko ule ule, akipata kazi anakula, akikosa analalamika. Hakuna kilichokuwa kinabadilika, kwa maana akipata leo anatumia, kesho alikuwa wazi kabisa. Siku moja Thomas alimwambia Frank, wewe una bahati sana. Frank akamwangalia and then akamjibu na kusema kwamba sio bahati tu, ni maamuzi ninayofanya kila siku. Sasa Thomas alijiuliza sana, maamuzi gani ambayo unafanya kila siku aliyekuwa wote tunafanya kazi moja, lakini wewe naona kidogo umepiga hatua kuliko mimi. Frank alimwambia kwamba kitu kimoja nitakuja nikwambie siku moja, lakini waza, wewe ni mtu mzima. Miaka ilivyoenda, tofauti yao ilionekana wazi zaidi. Frank alianza kupata wateja wa kudumu, akaongeza mtaji kidogo kidogo, akaanza kufungua biashara kubwa zaidi na akaboresha biashara yake kuliko pale mwanzo. Baadaye akaanza kuuza hata kuweka akiba kwa ajili ya uwekezaji wa baadaye. Lakini maisha hayakuacha kumpima. Siku moja alipata hasara kubwa, biashara yake ilishuka vibaya. Watu wengi wangeacha hapo, wangeacha kufanya ile biashara, na kweli kwa ile changamoto aliweza kupitia, aliumia sana, alikosa usingizi, alijiuliza kama anaweza kuendelea au la. Lakini badala ya kukimbia, alikaa chini, aliandika makosa yake, akaanza upya na safari yake ikaendelea. Thomas naye alipata changamoto kama hizo, lakini yeye alichagua njia rahisi tu, kuacha, na alisema maisha hayapo fair. Akaendelea kuishi siku kwa siku bila kuwa na mpango wote. Miaka mitatu baadaye, Frank alikuwa mtu mwingine kabisa. Alikuwa ni biashara kubwa inayomuingizia kipato cha uhakika. Aliweza kusaidia familia yake, akaanza kufikiria kununua kiwanja, kuwekeza na kuongeza vyanzo vya kipato chake ili mradi kipato chake kiongezeke kila siku. Thomas bado yeye alikuwa pale pale, hakuna mabadiliko. Kila siku ilikuwa sawa sawa na jana, yani akipata fresh, akikosa analalamika, hivyo maisha yakawa yanaendelea. Siku moja walikutana tena njiani. Thomas akamwangalia Frank kwa mshangao na kusema, maisha yamekubali kwako. Frank akatabasamu polepole, kisha akasema, maisha hajanikubali, nimeyashinda kwa nidhamu na mpango. Kisha akamuuliza swali moja tu, wewe uliwahi kupanga maisha yako hata siku moja? Thomas hakujibu, alibaki kimya. Na hapo ndipo ukweli unapouma, ambapo ulienda moja kwa moja kwa Frank. Si kila mtu anayeshindwa kwenye maisha yake ama makosa yake anayatumia kwenye nafasi yake. Wengine makosa yao ni mwelekeo wa vile wanavyoishi. Maisha ya Frank na Thomas ni picha halisi ya watu wengi duniani. Wapo wanaoishi kwa malengo na wapo wanaoishi kwa mazoea. Wapo wanaopanga kesho yao na wapo wanaosubiri kesho yao iwapeleke sehemu ambayo inatakiwa kwenda. Lakini ukweli ni huu: bila malengo maisha yako yatakuwa ya mzunguko. Utaamka, utatafuta, utakula, utalala, alafu kesho uanze tena upya bila kuwa na mwendelezo. Lakini cha msingi ni kupata ule mwendelezo wa kila siku, kwa maana leo umepata, kesho inabidi uendelee pale ulipoishia, ili mradi uweze kufika juu zaidi. Na mwisho wa siku miaka itaenda, lakini maisha hayatabadilika kama hautaweza kuweka malengo yako. Ukichagua kuwa na malengo, hata kama unaanza kidogo, utaanza kuona mabadiliko. Hatua ndogo ndogo hujenga maisha makubwa zaidi. Usisubiri hali iwe nzuri ndo uanze. Anza kidogo ulichonacho, panga maisha yako, chukua hatua kila siku, kwa sababu mwisho wa yote, tofauti kati ya mafanikio na kushindwa sio uwezo, ni maamuzi binafsi ambayo unatakiwa mtu mwenyewe uweze kuyafanya. So usiweke kama vile alichokuwa anakifanya Thomas, chagua kuwa Frank kwenye maisha yako ya kila siku.
Wewe upo kwa upande wa nani? Wewe ni Thomas ama wewe ni Frank? Tunaona Frank amefanikiwa kutokana na kuweka malengo ya kesho yake na pia kuyapanga vizuri. Thomas alikuwepo tu, yani yupo yupo tu, alikuwa afikirii chochote kile. So niandikie kwenye comment section hapo kipi umejifunza na upo upande gani wa Thomas ama upande wa Frank. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, basi nakuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili mradi uweze kupata taarifa pamoja na video za maarifa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Siri za Mafanikio. Mimi Lucanesco Uji, usisahau kusubscribe na pia kuendelea kucomment na kushare kwa wengine ili mradi uweze kujifunza zaidi. Asante, bye bye kwa sasa.